Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
It's Throwback Thursday ya kupitia SamMisago Updates, na mimi ni yule yule Mr. Storyteller wako nafahamika kama Arman. Endelea kukukumbusha tu kama hujasubscribe YouTube channel ya SamMisago, hapo chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Nenda kaguse, pia sogea pembeni kuna alama ya kengele. Nenda pia kaguse kwa ajili ya kuweka notification on. Eti kufanya muziki peke yake bila kutengeneza mpishe zingine pembeni hauwezi kutengeneza mtonyo mrefu zaidi. Eti, by the way, wasanii wengi nowadays wamekuwa wakifanya biashara zingine mbali na muziki na kujitengenezea pesa. Kwa maana wamekuwa wakitumia ule umaarufu wao kutengeneza na kuuza bidhaa zao na kutengeneza mtonyo mrefu pia. Unakumbuka Lulu alishawahi kutangaza kuuza nguo zake kupitia kurasa yake wa Instagram. And of course aliuza. Sasa baada ya Lulu imerudi tena kwa Nandy, lakini maswali mengi yameibuka kwa mashabiki baada ya Nandy kutangaza kuuza viatu vyake kupitia kurasa yake wa Instagram, ambapo kupitia kurasa yake wa Instagram aliposti ujumbe uliokuwa ukisomeka: leo jioni nitafanya zoezi la kuuza viatu kwa bei nafuu. Nikimaliza mauzo nitataja sehemu nitakayopeleka viatu vya mafansi wangu na kupiga nao picha. Kaa tayari. Mguu 36, 37, picha zote zitakuwa Insta story. Get ready. So kuna baadhi ya watu ambao wanauliza inakuwaje tena Nandy kuuza viatu, lakini ni moja kati ya njia ambazo wanazitumia ili kujiongezea kipato. Nimekusanua kupitia SamMisago Updates. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.